Ya kutosha, tuna uzoefu wa kutosha, lakini ni sisi ndio tulioruhusu kuanzishwa kwa vyama vingi katika nchi yetu, na kwa kweli tukawaazima na baadhi ya watu wako upande wa pili kule wanasaidia saidia kazi. Na sasa ukiwa na busara ukakubali kuazimwa, halafu unaenda kushindana, lazima ufikiri vizuri. Kwa hiyo tupo na miaka 5 iliyopita, mwaka 2019 tulikuwa na uchaguzi kama huu, na CCM ilichukua karibia mitaa yote. Tumefanya kazi kwa miaka 5, na sasa tunapokuja mbele yenu tunayo taarifa inayoeleza kwa miaka 5 tumefanya nini. Hili la kwanza kubwa, tunao mtaji ambao tunaanza nao. Wenzetu wanakuja na porojo, sisi tunao mtaji. Hii tofauti ya kwanza kubwa inatutofautisha sisi na wao. Ndio maana tuna haki ya kuendelea kuaminiwa tena, kwa sababu tunao uzoefu wa kuendesha serikali za mitaa. Toka tulipoanzisha serikali za mitaa, uzoefu huo unatosha. Ukiona vinaelea vimeundwa, haitokei hivi hivi. Ukiona unalala mtaani kwako kwa amani, unatulia kijijini kwako kwa raha, sio bahati mbaya. Wako wanatamani amani hiyo hawana. Iko siri moja, ukiona vinaelea vimeundwa, muundaji Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana tunaomba tena mtuamini. Hili la kwanza linatutofautisha sisi na wote wanaokuja. La pili kubwa, uzoefu ule umetufanya tujikosoe, tujiandae vizuri zaidi, na ndio maana kwa kutumia uzoefu ule tunapokuja mwaka huu kuomba kura, tumekuja na tamko la Chama cha Mapinduzi. Hili tamko litagawanywa, limeshaanza kugawanywa. Humu ndani tumeeleza nini tumefanya kwa kipindi cha miaka 5 ambayo tuliaminiwa. Kila kitu kimo, ili tusibishane, tumekiandika humu. Lakini humu tumeeleza tutafanya nini kwa miaka 5 mkituamini. Wenzetu wana ilani vichwani mwao, inategemea ameamkaje siku hiyo. Sisi tumeandika hapa ili tuje tudaiane kesho. Akikupiga maneno porojo, huna cha kumdai kesho. Ndio maana tuna sababu ya kuaminiwa. Kwa hiyo nimekuja mbele yenu kukileta Chama cha Mapinduzi. Sasa la kwanza, sisi tumejipanga kuhakikisha uchaguzi unafanyika na tunashinda. Na nitatoa mifano. Nyie mnakumbuka tulianza kuandikisha wapiga kura kwenye huu mchakato